Mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Kitui County pamoja na Mwingi pamoja na Kamuongo. Nyinyi mnanisikia? Na nimekuja hapa mambo matano na nataka mnisikize. Nyinyi mumeniuliza ya kwamba wakati nilikuja hapa wakati wa kuomba kura, mliniambia ya kwamba hii barabara yenu imekwama hapa katikati. Si namna hiyo? Nikawaambia mnipatie nafasi kidogo nirekebishe uchumi ya Kenya. Sasa uchumi nimerekebisha. Pesa sasa imepatikana na tumewapatia pesa bilioni 1 ya kutengeneza hii barabara yenu kutoka hapa Kamuongo mpaka kule Kandwiwa. Tunakubaliana? Sasa hii barabara yenu mnajua tulitengeneza kutoka Mwingi ikakuja ikakwama hapa Kamuongo, si namna hiyo? Lakini sasa hii tutakamilisha mpaka ishikane na kule Kandwiwa. Alafu kutoka huko pia nasikia ile barabara ya kwenda Tseikuru bado ni ya vumbi. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara bado ni ya vumbi. Kuna watu wanaishi huko. Kina nani wanaishi huko? Kuna watu wanalala wanaishi huko. Sasa kwa sababu kuna wananchi wa Kenya wanaishi huko, sasa wacha mimi niende nitafute pesa nikuje nitengeneze hiyo barabara kilomita 30 mpaka ifike Tseikuru. Wewe Waziri Davis, enda nitafutie pesa tukuje tutengeneze hiyo barabara. Kuna Wakenya wanaishi huko na wamehangaika miaka yote, wanahangaika na mvua, wanahangaika na matope, wanahangaika na vumbi, ama namna gani? Hiyo barabara ya Tseikuru tujenge tusijenge? Ama mnasemaje? Kuna wengine wanasema ati mungoje nijenge, eh? Bas mimi nitaenda kupanga nikuje nijenge hiyo barabara. Si mungoje ama namna gani? Vile vile mimi nimekuja hapa barabara zenu za hapa. Tuko na kilomita 160 mpya tunajenga hii Kitui. Mimi naenda kuleta ile barabara ilikuja ikakwama pale kwa Nziku. Mnajua huko? Kwa siku ama inaitwa nini? Pale karibu Migwani. Sasa mimi naenda kutaka kutengeneza hiyo barabara ikuje mpaka Mbondoni hapo iungane na barabara ya kwenda Garissa. Si nyinyi mnatumia hiyo barabara mkienda Kitui? Nitengeneze si namna hiyo? Na vile vile mimi naenda kutengeneza barabara tunaanzisha tena leo ya kutoka kule Zombe mpaka ifike Chuluni hapo tuunganishe na Kitui. Na mimi naenda kuanzisha barabara ingine tena ya kutoka Ikutha mpaka Mutha. Hiyo barabara yote tumeweka pesa ya serikali kwa sababu tumesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya lazima tupange mambo ya maendeleo ya Kitui. Tunaelewana jameni? Ya pili, mimi nimekuja hapa mambo ya stima. Nyinyi mnajua hii Kitui iliwachwa nyuma siku nyingi kwa mambo ya stima. Wananchi wa hapa wamenieleza ya kwamba manyumba yao nyingi haina stima. Bado tuko na giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale watu hawana stima nyumbani nione kwa mkono. Asalala. Hey. Kumbe mambo bado eh? Bas, mimi nataka niwatangazie. Nilituma waziri wangu hapa Bwana Opiyo Wandayi. Hii Kitui tumewapatia shilingi 2.3 billion pesa ya serikali kuunganisha wananchi 20,000 wapya kwa huduma ya stima. Na nimekuja hapa mjue hivyo ndio mfuatane huyu mbunge wenu na wabunge wale wengine waandamane na mawaziri wangu wahakikishe ya kwamba sehemu haijafika stima, kijiji haijafika stima, watueleze ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, ndio tuhamishe shetani pande hii. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tulete mwangaza, tuweke stima, tuondoe giza, ndio shetani awache kutusumbua ahame, ama aje watu wa Kamuongo. Tuendelee namna hii ama tuendelee? Nimekuja hapa maneno ya tatu kwa sababu nilisimama hapa kwenu na nikasema biashara ya kila mwananchi lazima iheshimike na serikali ya Kenya lazima isaidie kuinua biashara ya kila mtu. Hata mama mboga ni biashara, ni kweli ama si kweli? Na tukasema tutakuwa na mpango mkubwa ambayo italeta ajira kwa vijana, lakini tutajenga manyumba, Tutajenga masoko, tutajenga hostels. Mimi nimekuja kuwaambia watu wa Kitui, serikali ya Kenya tumetoa 15 billion shillings kupitia kwa housing fund ambayo sasa tutawajengea nyumba 6,000, tujenge soko 11, tujenge hostels ya watoto wa hapa 6,000, tuhakikishe ya kwamba hii Kitui inabadilika. Kati ya hiyo soko 11 ambayo tunajenga Kitui, moja yao ni hii ya hapa kwenu ya Kamuongo. Mimi nauliza nyinyi, hiyo soko mumeona hamjaona? Simeona? Nimepatana na mama kiongozi hapa anaitwa Lydia. Lydia amenieleza wamama wa hapa walikuwa wanauza chakula yao, mboga, biashara yao walikuwa wanafanya kwa mchanga. Iko vumbi, mara matope, mara jua, mara shida, si namna hiyo? Sasa pale mumeona tumetengeneza soko ya ghorofa. Kuna wenye watauzia chini hapo first floor, kuna wengine watauzia juu. Tumeweka mpaka mahali ya kina mama kunyonyesha watoto, tumeweka mpaka mahali ya, si ndio? Tumeweka mpaka ICT ya vijana. Vijana hoye! Hata kama uuzi mboga wewe kijana wa hapa, sasa iko ICT hub pale kwa soko hiyo. Ghorofa ya moja hapo, unaenda hapo, unafanya kazi kwa mtandao. Unaweka dola kwa mfuko, unajisongesha maisha yako mbele. Ama namna gani? Tumeelewana? Pale iko stima, pale tutaweka maji, pale kuna usafi, pale kuna vyoo ya kutosha, na tumehakikisha ya kwamba sio hapa peke yake. Soko 11 tunajenga, including one that will be the biggest market in this county, pale Kalondo. Hapo tunataka kujenga soko kubwa pale Kitui Town. Hapa Mwingi Town tunajenga soko kubwa ya milioni 300 vile vile, kwa sababu tunataka Kitui ibadilike na itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Watu wa Kamongo, tunaelewana? Tunaelewana? Nimesema tumetoa 15 billion shillings from the housing fund ya kusaidia watu wa hapa Kitui, kwa sababu nilisema hiyo mpango itatusaidia ajira ya hawa vijana, itatusaidia kuhakikisha kwamba kuna masoko. Watoto wetu wa KMTC, wa Technical Training College, wa University ya Seku, pia tutawajengea hostels, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata masomo zaidi, na vile vile wafanyabiashara wetu wanafanya kazi mahali kuna biashara ya sawasawa. Tumekubaliana watu wa Kamongo? Tuendelee namna hiyo. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa ni mambo ya title deeds. Muliniambia ya kwamba wananchi wengi hapa bado wanaishi kama masquatter. Mtu anaishi mahali lakini hana title deed ya shamba yake. Leo mimi nimekuja hapa na hati miliki 15,000 ya watu wa hapa kwenu. Title deeds 15,000 iko hapa na mimi. Nyinyi mnanielewa? Ya Tseikuru, nasikia ya mahali inaitwa